Voi, kaunti ya Taita Taveta. Tukiendelea na taarifa zaidi, jumla ya makadeti 12 wa chuo cha mafunzo ya masuala ya ubaharia cha Bandari walipata fursa ya kipekee ya kushiriki mafunzo ya nyanjani ya taaluma hiyo katika kampuni ya meli ya CMA. Makadeti hao watashiriki mafunzo hayo melini kwa muda wa miezi 6. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo, afisa mkuu mtendaji wa chuo hicho Daktari Eric Katana kumradhi, amesema kwamba hilo limewafanikisha ama limefanikishwa kufuatia ushirikiano na washikadau mbalimbali wakiwemo kampuni ama ikiwemo kampuni hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya CMA Navina Prabhu amesema kwamba mkataba uliopo sasa baina ya chuo cha Bandari utawezesha wanafunzi wengi zaidi wa taaluma ya ukadeti kushiriki mafunzo kwenye meli za kampuni hiyo na kupata ujuzi ambao unaofaa.
Training, as you offer it, you ensure that it covers the 12 months required, because if they get 11 months and they come to KMA, we will not touch them. They must do the 12 months so that they can get certificated and progress.
Don't spoil that chance. It's competitive to be where you are. It's not by chance.
As you don your uniforms and step onto the deck of your futures, know that you are now a part of a legacy, a legacy of excellence, resilience, and service. Carry the name of Bandari Maritime Academy with honor and let the world recognize the caliber of leaders nurtured in these walls.
Carry with you the hopes of your families, the trust of this institution, and the aspirations of a nation seeking to reclaim its rightful place in the global maritime arena.
But this has to be carried out through you being very disciplined. Without disciplines, you will collapse.
Na